Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Ijumaa, wiki ya 28 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika ule waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 8, na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka, sura ile 12 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 7. Baada ya kuyasoma masomo hayo, ni kualike tutafakari neno hili ambalo linatoka katika injili yetu ya leo, yaani hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote, msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Narudia, hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote, msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Mwinjili Luka ile sura 12 mstari ule wa 7. Mungu wetu ndiye yote katika yote. Saratani mbaya na inayo limaliza taifa letu leo ni unafiki. Na unafiki huo upo hapa. Hatupendi kuona uhalisi wa kitu kama ulivyo, na badala yake tunaona uhalisi wa kitu kama tulivyo. Ndiyo maana sio jambo la kushangaza leo kusikia mipishano ya taarifa kwa kitu kile kile. Na katika hali na mazingira haya limezaliwa neno chawa na uchawa. Ni kama ilivyokuwa nyakati za Yesu, mnafiki na unafiki. Historia ni mwalimu mzuri sana, na historia hujirudia kwa muda na nyakati tofauti. Hii ni ishara ya anguko tena kubwa sana. Katika kweli hii, Yesu anasema, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Mwinjili Luka ile sura 11 mstari wa 17. Mipishano ya kauli kama tokeo la unafiki ni ashirio kubwa la anguko. Je, salama yetu iko wapi? Salama yetu kama taifa na familia ya wana wa Mungu ipo katika haki na kweli. Kwa maana haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote, ya watu wowote. Mithali ile ya 14 mstari ule wa 34. Narudia, kwa maana haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Mithali ile ya 14 mstari ule wa 34. Na ni katika kweli tunawekwa huru. Injili ya Yohana ile sura 8 mstari wa 32. Jamii yetu leo na hasa kwa masuala ya umma ipo tayari kutumia gharama na nguvu kubwa sana kuubatiza uongo kuwa ukweli kuliko kukiri kweli. Na ukitaka kulijua hili, nenda kwenye vyombo vyetu vya habari, magazeti, redio, TV. Mara nyingi vinavyosemwa na vinavyoandikwa sio uhalisia wa mambo. Mwenye akili sawasawa lazima aende zaidi ya yale anayosikia, zaidi ya kile kinachoongewa, kwa sababu jamii yetu kuna mvurugano wa ajabu. Ukweli mara chache sana utausikia. Udhaifu wa mtu au taasisi inayoongozwa na watu ni uthibitisho wa ubinadamu wa watu ambao kwayo kama wanadamu si wakamilifu. Jambo la kufanya katika ubinadamu wako ni kulenga mara zote katika ukamilifu, hata kama udhaifu upo. Unapokiri udhaifu katika haki na kweli, tendo hilo hukupa nguvu na mwanzo mpya wa tumaini jipya. Ukweli wa Mungu na tabia yake ni kwamba haki na hukumu ndio msingi wa kiti chako, yani Mungu.
Fadhili na kweli za hudhuria mbele ya uso wako, yani Mungu. Zaburi ya 89 mstari wa 14. Ni katika udhaifu wetu tunakuwa na nguvu, kama asemavyo Mtume Paulo kwamba napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto ile sura 12 mstari wa 10. Unapotambua udhaifu na madhaifu yako, ndiyo njia na mlango wa ponya yako. Kwa maneno mengine, kichaa anapotambua kuwa ni kichaa, basi kesha pona. Ni kweli pasipo shaka kwamba mwalimu mzuri ni mang'amuzi yale tunayoyapata na tuyapatayo katika mapito ya maisha, katika haki na kweli, na zaidi pale tunaposhikamana na Kristo Yesu, tukiwa na hofu hiyo ya Mungu. Na ndani yake Yesu Kristo sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso ile sura ya kwanza mstari wa 11. Tupo katika ulimwengu huu kama warithi na wana wa Mungu, kuyafanya mapenzi yake Mungu na sio ya kwetu, hata kama hali na mazingira tuliyo nayo yanaruhusu. Na hii ndiyo maana halisi ya kuwa huru, yaani kuyafanya mapenzi yake Mungu na sio ya kwetu, hata kama hali na mazingira tuliyo nayo yanaruhusu. Hivyo kufikiri kwangu, kuamua kwangu na kutenda kwangu kusukumwe mara zote na hofu ya Mungu ndani yangu. Kristo Yesu awe kielelezo cha kila kitu katika maisha yangu. Huyu ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso ile sura kwanza mstari wa 14. Maisha bila Kristo Yesu msingi wake ni dhaifu sana. Naye anasema, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Mwinjili Luka ile sura 12 mstari wa kwanza b. Tumsifu Yesu Kristo. Mwogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehena. Naam, nawaambia mwogopeni huyo. Mwinjili Luka ile sura 12 mstari wa 5 b. Tuombe. Ee Yesu na Mwokozi wangu, niweke huru katika kweli na haki yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Ijumaa njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako. Like, subscribe na comment, lakini zaidi tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.